Mara mwisho wauni walikutana ilikuwa ni mwaka 1998, ilikuwa Ufaransa, hiyo michuano ikifanikia pale. Bwana, hapa nawazungumzia the Brazilian wa Brazili, sisi wa Brazil wakina Vinicius Junior, ilikuwa mwaka 1998 dhidi ya wa Morocco, nyinyi wa Morocco.
Sisi wa Afrika.
Bwana, hiyo ni The Evening Podcast. Mimi naitwa Ambwene Mgombela aka Vinicius Junior, sauti ya mamlaka, sauti ya kuvimba, na leo nimekula uzi wa Brazil kama kawaida. Nimeshika na vuvuzela langu na kuambia hivi, leo kita happen sana kwenye World Cup, lazima mtu ashonwe haswa. Anasikika hapa Samuel Siminda, mchambuzi bora wa muda wote, chambuzi la FIFA ndani ya The Evening Podcast, bila kumsahau mzee wa Puto.
Yes.
Idi Sudi.
Namba 7, namba 7 mgongoni.
Sama brother.
Hujamaliza?
Kwa jamaa hana namba, yani linaloniuma nikitaja namba 7 namfikiria mwanangu kwamba hatacheza. Ona, hiyo ni familia yangu ya The Evening Podcast kama kawaida mjini YouTube. Jambo la maana zaidi, endelea kusisitiza usiache kugusa alama ya neno subscribe, kisha uka turn on notification, ukamshtua mshikaji wako ukamwambia time hii hapa tunakiapenisha ndani ya The Evening Podcast. Jambo la msingi zaidi, unatamani kufahamu imekuwaje leo tumeonekana mazingira tofauti kabisa mno. Bana Blaza Idi Sudi, hebu waambie washikaji zetu kwa nini leo tuko tofauti mno.
Yaani leo tuko tofauti, afu tupo katika mazingira ya kimichezo kabisa. E bana, kama kawaida tuko ndani ya East Africa Commercial and Logistics Center na leo tuko ndani ya moja ya duka la kifahari kabisa. So jinsi lilivyo sha. Umekaa na timu zote nyuma huko.
Anaona Bellingham hapo, anaona Sadio Mane yule kule juu, Vini yule kule juu.
Japo kuna timu moja umeificha lakini haishiriki kombe la dunia, achana nayo.
Tumehifadhi.
E bana, tupo HENGM Sports. Wanapatikana hapa EACLC first floor. Wao ndo wametupa sharp leo. Na ametuambia bwana, mnafanya vitu vizuri sana. Njooni basi hapa.
Fanya jambo onekane kwa namna fulani. Bana, kwa hiyo washikaji zetu kama wanahitaji mitupio ya kijanja zaidi ya sports, na maanisha jezi, vifaa vyote vya kimichezo, kama unavyoona washikaji zangu washikilia balls za kijanja zaidi, size namba 5 yenye quality ya kutumika mpaka ligi kuu. Sogea hapa, panaitwa HENGM Sports Ubungo bwana Plaza pale East African Commercial Logistics Center, utapata mahitaji yote ya kijanja zaidi. Tusimalize, tusikuchoshe, tunakwenda short break, then tukirudi time hii hapa tunakwenda kuanza na jiwe la nyumbani. Bana, hii ni The Evening Podcast. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo kama kawaida ndani ya ELC ndo napotema madini yangu kijanja na kinyamwezi zaidi. Nilikwambia tunakwenda short break, then tukirudi tunakwenda kuanza kwenye jiwe la nyumbani bwana Samueli na Idi Sudi, mzee wa namba 7. Vitu vya msingi time hii hapa kibongo bongo bana, tuliona wasimamizi wa ligi yetu NBC Premier League walitoa tuzo ya mchezaji bora kwa mwezi wa 5 na Allan Okello Starboy. Allan Starboy amechukua tuzo hiyo. Nyewe kwa upande wenu mnaonaje Allan Okello na Clatous Chota Chama, namba zao kama zilikuwa zinashabihiana? Pengine leo tungekupa leo jukumu la kuwa bodi ya ligi, wewe ungekabidhi nani mchezaji bora wa mwezi wa 5?
Kwanza kabla yote lazima tuheshimu maamuzi yao wao kama bodi ya ligi kwa kitu ambacho wamekifanya, maana wao ndio wenye mamlaka husika. Lakini pia mimi kama mchambuzi nina maoni yangu pia tofauti. Kwa hiyo mimi ningekuwa mmojawapo ya watu ambao wamehusika moja kwa moja kwenye ishu mzima ya utoaji wa tuzo wa mwezi. Mimi kwanza, duniani kote ishu ya utoaji wa tuzo maanake tunaangalia zile numbers. Mtu umefikaje kwenye namba, the way jinsi gani timu yako umeisaidia totally. Kwa hiyo maanake tunazungumzia nini? Tunazungumzia assist, tunazungumzia goals ambazo umetumika. Laiti tungekuwa tunamzungumzia beki, maanake tungekuwa tunazungumza zile clean sheet ambazo amefanya, zile clearing ambazo amefanya. So kama tunazungumzia mtu kama Allan Okello na Clatous Chama, au wote wanacheza kuanzia nusu ya pili kwenda juu. Kwa maana yake tunazungumzia numbers ambazo wamesaidia kwenye timu zao. Maana yake tunazungumzia magoli na assist. Ukiangalia namba zao unaona ni zile different. Wote wana namba nzuri, lakini kwenye namba unaona Chama yeye ndiye amehusika zaidi kwenye yeah, it is okay. Kwa hiyo maana yake sijajua wao wameangalia nini, lakini kwenye zile appearance za game tatu za mwisho labda hizo ndio kitu ambacho kigezo chao ambacho wamekiangalia. Kwenye game tatu za mwisho unaona Allan Okello amehusika kwenye magoli mengi zaidi. Maana kila mechi pale kuanzia game ya Dodoma amefunga goli 2, game ya Singida goli 2. Kwa hiyo kuanzia pale kafunga sana goli mbili mbili. Kwa hiyo sijajua wao wameangalia kigezo kipi, lakini ukiangalia kwa kigezo cha namba it is very clear Chama alikuwa anastahili kuchukua mchezaji bora wa mwezi.
Bana, usiungane na ujamaa, nakuomba usiungane Na ujamaa huyu ana bifu na wewe, umemnyang'anya namba 7 yako. Leo unapewa namba za Chama kulia, namba za Allan Okello kushoto. Wewe ndo mwamuzi. Unaona Allan Okello alideserve kuchukua mchezaji bora wa mwezi Mei?
Yeah, kwa upande wangu naweza nikasema sijajua bodi ya ligi wameangalia nini. Ila katika namba zao zote mbili, tukianza kwa Allan Okello lakini pia kwa Clatous Chota Chama, tutaangalia pale kuna mmoja ni amefunga goli nyingi, alafu kuna mwingine amefunga goli lakini ameassist. Yes, ame create goli nyingi sana. Sasa hapo naweza tukasema tuwaachie busara wao waliangalia vigezo gani hasa, kwa sababu kwa upande wetu ukiangalia hapo kama alivyosema mheshimiwa hapa, kwa upande wangu mimi napenda mtu sana ambaye anatengeneza, kwa sababu yule anasaidia sana timu kwa namna moja ama nyingine, Anatengeneza balance ya timu kwa upande mmoja ama mwingine.
The balance ndio.
Hata mimi kwa upande wangu ningeenda na Chama. Yes, kwa sababu zile goli za Allan Okello of course amefunga, lakini kuna zingine kapewa assist.
Nataka kuzungumza jambo moja, si litashangaza au halitoshangaza. Steve Barker anachokifanya kinashangaza au hakiwashangazi washikaji zangu? Kocha bora wa msimu kwa mwezi Mei anachukua tena Steve Barker. Wanasema ni mara 100 ukutane na chui kuliko Simba hii ya Steve Barker. Ina ukweli ndani yake hii kauli?
True. Yaani jibu lake ni simple sana. Yaani kwenye NBC Premier League sasa hivi nao tulikuwa tunazungumzia makocha ambao wana squad mzuri au squad ambao wameitengeneza wao.
Sure.
Unaweza kwa wachezaji wao ambao wanao ni wa kawaida, ila wametengeneza squad ambao ni tishio. Maanake unamzungumzia Steven Barker wa Simba, unamzungumzia Mohamed Ali wa JKT Tanzania.
Ahmad Ali.
Yeah, ni miongoni mwa makocha ambao wao walikuwa na squad ya kawaida. Yaani Steven Barker kaikuta Simba ni kikosi finyu sana, yaani kikosi cha kawaida sana, lakini yeye ndo amekitengeneza kile kikosi.
Wewe ni Samuel Siminda ana madini mengi sana. Idi Sudi, unaona ni green light kwa mwalimu Steve Barker kwenda kuchukua tuzo ya kocha bora wa msimu? Unaona kuna mtu anamwekea kizingiti labda?
Yaani mimi niwe mkweli, napendaga kunyoka moja kwa moja. To be honest, Simba nyakati hii imebadilika sana. Inacheza mpira mzuri na tumeona ina score sana. So anastahili kwa namna moja nyingine. Mimi nisiongee maneno mengi sana. Kwa upande wangu anastahili. Done.
Bwana, hiyo ilikuwa ni jiwe la nyumbani. Tumepiga habari kuu moja kubwa sana na kwa ubora zaidi. Tumezungumzia tuzo za mchezaji bora pamoja na kocha bora kwa mwezi Mei kutoka kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, ambapo Allan Okello Starboy kutoka pale Uganda amechukua akiwa na goal contribution ya magoli 11 kama sikosei, amini goli 9 na assist 2 ambayo inafikisha jumla ya takwimu zake kuwa na goal contribution ya 11. Then kwa upande wa pili amechukua Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka kutoka pale Simba akiwa na goal contribution ya 9 bwana, namaanisha goli zake 5 na assist zake 4. Pia Steve Barker amechukua tuzo ya kocha bora kwa mwezi Mei. Amesikika hapa Samuel Siminda pamoja na Idi Sudi. Hii ni The Evening Podcast, tunakwenda break fupi, tukirudi sasa session inayopendwa kuliko kawaida. Wewe usiondoke, tupo wote. Mnyamwezi naitwa Ambwene Mgombelo aka Vinicius Junior, na leo usiku nakukumbusha tena nina jambo langu kubwa sana, make sure haulali. Ngoma ya watoto. Session inayofuatia inaitwa Puto. Yupo hapa Idi Sudi, jambo lake ni moja. Mzee, tukabidhi mpira wetu bwana, sio ukapana mpira wetu. Bwana. Session yake ni Puto na jambo lake ni moja kubwa la maana zaidi, hakikishe anapasua puto na kwenye puto lake tunaokota madini mengi ya kutoa, madini mengi sana mno. Bwana mzee wangu, karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Kunyang'anya mpira wetu sababu HENGM
Nisije nikaupasua. I say wameninyang'anya puto na mpira. Kwa sababu gani?
Kwa sababu HENGM Sports watatufunga bwana. Sisi tumepewa jambo moja, tuhakikishe kwamba tunawaambia washikaji zetu, mkitaka vifaa bora vya kimichezo unasogea Ubungo bwana. East African Commercial Logistics Center. Tulisema frame zote za kijanja zinapatikana hapa. Hii ndio center ya biashara, na miongoni mwetu mda wetu mkubwa kabisa ni HENGM Sports, yupo hapa. So unaona Wanyamwezi tumeshine kama hivyo. Siharibu mzee.
Na karibuni sana kwenye session yetu pendwa ya puto. Ningelipasua hapa, sema ameniambia duka yenyewe la kisasa unaweza kapiga paa ukaangusha kitu bwana, maana kuna kila kitu original. Sasa bwana puto leo mimi nitalipasua kwa staili mbili. Sawa. Staili ya kwanza nitazungumzia kitu kimoja, lakini ndani kuna vitu viwili. Sawa. Kuhusiana na game yetu ya South Africa na Mexico. Yes. Game ya ufunguzi kwanza imekuwa na historia. Ni mara ya pili wanakutana hawa kwenye kombe la dunia. Angalia kombe la dunia. Mwaka 2010 walikutana na mwenyeji alikuwa ni South Africa. Na game ya ufunguzi ilikuwa South Africa na Mexico. Ile game iliisha kwa Bao la 1-1.
Unakumbuka ile kauli ya Petroli Shabalala?
What's he say? It's a really good ball. It's Shabalala! Goal! Bafana Bafana! Goal for South Africa! Goal for all Africa!
Tunazunguka namna sisi kama South tulizunguka namna hii.
Hebu tuingize kidogo hapo, tupe madini kidogo.
Manake tulikuwa tunazungumza zaidi ya miaka 10 imepita, si ndio? Lakini tulikuwa tunazungumzia timu za mabara mawili tofauti. Pia tulikuwa tunazungumza timu za mabara ambayo yanacheza mipira miwili tofauti. Nilizungumzia kwenye kipindi kilichopita game hii kwa undani zaidi kwamba ni timu mbili ambazo zinacheza kwa squad mbili tofauti. Lakini tukizungumzia game kama game, maana yake hizi timu ambazo zimekutana kwa muda sana, kwa hiyo maana yake vizazi vimepita. Kwa hiyo kuna vizazi vipya vimekuja. Lakini tukizungumzia pia game kama game kwa undani zaidi, ni miongoni mwa game ambazo kila mtu aliingia kwa kumsoma mwenzake. Tuangalia dakika 3 za kwanza mpaka 5 ni miongoni mwa game ambazo zilipoa sana, kila mtu alikuwa anakuja kwa kuvizia. After hapo kuanzia dakika 7 kila mtu akaanza kupush kutokana kwamba kila mtu aliamini kwamba namuweza mwenzangu. Lakini in short, mtu ambaye alifanya study mzuri ya game ndio mtu ambaye ameshinda. Ile game haijaamuliwa kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Not ile game haijazingatiwa kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Lakini mtu ambaye alifanya study mzuri ya game ndio mtu ambaye kaenda kushinda.
Ndani ya hiyo hiyo game ya juzi.
Yeah.
Sasa ndio kuna puto hilo la pili hilo ambalo ndio balaa sana. Ya mitandao imechafuka sana. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba South Africa amekumbana na kama laana, lakini ni maneno ya watu kwa kile kinachoendelea nchini South Africa, kwamba vile vitu, na tuliona pia hata wachezaji wa South Africa walikuwa akishika mpira uwanja mzima ni unazomea. Na kuna baadhi pia ya watu vibanda umiza, sisi tupo huku tunaangalia, akishika mpira nao pia wanazomea. Hii imekaaje?
True. Hata ukiangalia kwenye game tuliona wa Nigeria wale watatu ambao wamevaa jezi za Mexico, wale ni Waafrika lakini wamevaa jezi za Mexico. Kwa maana ipi? Kwanza wale ni wachezaji. Wale wachezaji pia wapo kwenye digital platform, manake wanaingia pia mtandaoni. Kwa namna moja ama nyingine psychologically wameharibika. Maana kinachoendelea kule kila mtu bana Afrika si nini sisi mko nini, kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea kule kwao. Hivyo vitu hatuwezi kuvizungumzia maana vipo kisiasa zaidi. Lakini kwa namna moja ama nyingine psychologically ya wachezaji imeharibika.
Bana, wanangu wa Puto, wanangu wa The Evening Podcast. Kwa upande wangu nimeridhika. Sasa kitabaki ni nyinyi sasa kutuambia je, mmeridhika kiundani zaidi? Lakini nipende tu kuwakumbusha tupo HENGM Sports, ni hapa hapa EACLC Kilef, East Africa Commercial and Logistics Center. Mnakaribishwa wote. Mimi namaliza hivyo kwenye Puto.
Na hiyo ilikuwa ni session ya Puto, amesikika hapa Idi Sudi. Kama hujaokota mimi sijui nisemaje mwanangu, angalia vipande hapo chini vilivyopasuka, then puliza nayo unaweza kupata madini kwa namna moja.
Na viungo utoto ile unakakamata unakafanya.
Kampeni Mgombelo, niko na Samuel Siminda, mchambuzi bora muda wote, bila kusahau Idi Sudi. Na leo tunasikia kutokea HENGM Sports ELC Ubungo. Tunakwenda short break.
Wanasemaje? Wanasema kwamba tunazingatia grade. Ukiangalia hapa nyuma kila kitu ambacho kipo bana kimezingatia grade.
Kama nakusikiaga wewe ni river.
It is okay. Yani
Hapo ulipo hapo. Bwana, hii ni The Evening Podcast. Twende short break, then tukirudi tutakwenda kuanza na hili la Samuel kukaa upande wa Man U. Atatuambia vizuri imekuwaje.